Hawa kidogo tu, hawa ni mandugu. Huyo huyo ako nyuma na ule ako nyuma, ni brothers. Na kuna kitu kizuri nilifurahia tu, nilifurahishangwa na, kwani unaogopa brother zako? Nilifurahi kwa sababu unajua Pastor Shem alikuwa Mokorino na baba yake ni Mokorino hata saa hii. Pastor wetu Shem alipatanga ajali barabara ya Nyeri Marwa, hiyo barabara, na akalazwa hospitali. Tumekuwa tukienda kumuona, na ile hospitali alikuwa amelazwa, alitoka na ushuhuda wake kupona, na bibi yake akazalia hiyo hospitali kama anamkaisha. Ako katoto ndio kaliitwa Ben pia. Amen. Na kwa hivyo amekuja kutusalimia, na pia tukiona vile Mungu amemtendea na Mungu amemfanya mazuri. Kwa jina tu tujitaje Pastor Shem kwa sababu ya muda, tujitaje jina alafu tumalize ibada. Tuanze hapo mwisho tumalize na Pastor Shem.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Evans Munene na hudumu JCM Kerugoya under Pastor Shem. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi naitwa Pastor Gideon, mimi ni ndugu yake Pastor Shem mdogo, na ninahudumu pale JCM chini yake, na namuheshimu sana hata kama ni ndugu yangu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Njagi Joel, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu JCM Othaya, ndugu ya Shem. Thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono hivi kama uko na mkono tafadhali.
Amen.
Salimia hivi, nisalimia hivi, pigia Yesu makofi mazuri. Nashukuru Mungu sana. Mimi naitwa Pastor Shem, nimetoka Kerugoya na askofu wetu, Mungu akubariki sana, viongozi wa kanisa na kanisa lote.
Amen.
Nimekuja leo kutoa ushuhuda. Ni kwa sababu mahali Mungu amenitoa naweza sahau, lakini ni vizuri nikuja nishuhudie.
Amen.
Mimi nilipata ajali na nikakaa ICU 19 days. Sikuwa naongea, sikuwa najijua, singejipeleka choo, singejipeleka mahali. Ndugu zangu walikuwa wanakuja hospitali wakiambiwa waingie ICU, wanaulizana, huyu anauliza huyo mdogo anapumua, anasema yeye anapumua. Wanarudi nyumbani wakiwa na furaha juu just napumua. Those 19 days hazijakuwa mchezo, zimekuwa zikinifinyilia sana, nimetesekea pale. Lakini siku hiyo ya kwanza nilipata accident, Bishop alitoka all the way from here akakuja Nyeri na pikipiki.
Na pikipiki, na pikipiki.
Pigieni makofi tafadhali kanisa. Akaingia akaniona, na mimi naambiwa na Reverend Mureithi, sababu mimi sikuwa nasikia na sikuwa naongea. Bishop alisema huyu Mungu tumekataa na yeye, na mimi sitazikana na sitazika mtu mwingine mtumishi kwa jina la Yesu. Immediately akaenda akarudi kazi. Tukakaa tukakaa tukakaa, bado wanaongea na bibi juu simu yangu wakati kuliharibika pini zote na mambo zote bibi yangu alikuwa, nilikuwa nimemwambia ni vizuri kuambianga pini bibi saa zingine. Tuko pamoja? Akanisaidia sana. Ile simu wakati ilikuwa inapigwa ni yeye alikuwa anachukua, na wakati nilikuwa natumiwa kakitu ni yeye alikuwa anaenda pale. Njuu ICU nilikuwa natumia dawa za 5000 per day kila siku, kila siku. Ndugu yangu wakauza TV, wakauza nini, wakajaribu kila kitu, hata wewe ukaform WhatsApp group. Na nashukuru juu wakati askofu alikuja siku ya kwanza ICU, zile vitu nilitumia catheter, pampers, nini, ni yeye alipeana hiyo pesa. Ndipo sasa wakaweza wakanichukulia hizo vitu na nikaanza kupata fahamu. Alafu kitu kingine ilinifurahisha na Bishop. Bishop njoo anajua yeye anakuanga busy, mnajua. Akatuma wachungaji Wakuje wanione siku ya 10, siku ya 10 nikiwa ICU. Nakumbuka Pastor Frank, nakumbuka nilikuona njoo saa hiyo nilikuwa wakati mliniombea nikafunguka macho nilikuona. Na nashukuru Mungu sana juu mlikuwa na wachungaji wengine wa Naivasha na JCM Githunguri, mlikuwa wachungaji wengi. Mimi nataka nitoe ushuhuda hapa juu ni bishop alikuwa amewatuma na ile mafuta. Wakati mlinipaka mafuta nikiwa ICU, mimi nimesimama hapa, nilikuwa nimekaa 10 days bila kujisikia ama kuongea ama kujisaidia. Lakini wakati mlinipaka ile mafuta hiyo jioni, maneno ikawa mzuri. Ndugu zangu, huyu mdogo wakati alikuja jioni venye saa 10 kuniona hospitali, wakati aliingia ICU kuniangalia, kitu ya kwanza ile nilimuitisha, nilimwambia nipatie yogurt. Akapiga nduru ICU. Akatoka nje haraka sana, akakuja na yogurt akanipatia. Hapo ndipo nikajulia wakati uko mgonjwa itishanga vitu tamtamu zinaweza kuja. Ukipona kama venye nilipona nikaenda nyumbani nikakuta sasa hata yogurt hata Ribena hizo labda naziona kwa duka. So nashukuru Mungu sana, hiyo safari haijakuwa rahisi. Bishop amenishikilia, akakuja pale Health Gate, Brothers of Compassion wa hii kanisa wakanishikilia, wachungaji wote wa JCM wakanishikilia. Na saa hiyo tunafanya hiyo kazi, saa hiyo niko ICU. Bibi yangu alikuwa anakuja siku moja, akakuja pale ICU akaniambia, nikamuuliza, nilikuwa nakaa nikiita bishop sana kila wakati akikuja. Bibi yangu alikuwa ananiambia nilikuwa naita na msumbua sana about bishop, na akamwandikia mpaka message akamwambia anipigie video call juu nakaa nikisema bishop. Sasa kulikuwa na hizi nini bishop alikuwa na, ilikuwa inaitwa aje? Apostolic visit. Alikuwa anaenda Keno. Nikiwa ICU bibi yangu akaniambia ujue bishop, nikamwambia haraka sana uende Keno, uende uniwakilishe juu mimi saa hii siwezi enda. Saa hiyo ako na mimba amebebana, akaenda Keno. Bishop akamuona, akamuita. Akamwambia shika hii, enda uongezee dawa. Akakuja haraka wakaongezea juu tulikuwa tume na lesi ya dawa. Sababu ya ICU hapa kifua nilipigwa, maji ikajaa kwa kifua. Sababu mahali tulipata accident, nilisikia tulikaa sana kwa gari. Frank ulitumiwa hizo pictures za gari. Tulikaa 2 hours kwa barabara. Kwa hivyo father mmoja wa Catholic akipita, ni yeye alisikia nduru. Akauliza, kwa nini hao watu na nasikia wako hai? Sasa ndio akakaribia father akaona tuko hai. Wengine wanapiga nduru juu tulikuwa watu wanne kwa gari. Lakini yeye mimi sikuwa napiga nduru. So akatulipia gari matatu tukapelekwa Nyeri Hospital. So wengine watatu wakiwekwa kando, mimi niliwekwa mbali. Juu mimi sikuwa naongea, sikuwa napiga nduru, na walikuwa naona maneno imeisha. Lakini daktari mmoja akaguzwa na Mungu akasema, kabla tumpeleke huko mnasema, wacheni nisikilize heartbeat. Ndipo sasa akakuja akasikiliza, akasikia heartbeat inapiga. Heartbeat kupiga, ndipo sasa akasema hapana, hajaenda, wacheni tumweke damu. Ndipo sasa nikawekwa damu na nikaanza kurecover. Bishop akaniombea, bibi akamtumia message, akareply nitamuombea na atatoka ICU. Nimeingia theater, nimewekwa hii mkono, huu mkono nimewekwa chuma na hata hii ingine huku nyuma nimewekwa chuma. Madam akawa saa hii venye mnaniona siwezi fanya kazi mingi. Hata siwezi fanya hii mambo ingine tu, ni ako hapo kunishikilia. Nasema ya nguo ama nimekosea ama mmeelewa aje? Amjui niko na mtoto mdogo, niko active. Na mtoto anaitwa Benson Gathungu. Nashukuru Mungu sana kwa kunipatia huyo mtoto. Ni mtoto wa baraka. Na mama yake mahali pale yako kwa TV, najua ananiona kwa nyumba, kwa simu. Nashukuru Mungu sana. TV niliuza juu ya hii maneno ya vile kulienda.
So hata wewe uliuza yako juzi ukanitumia za ndawa. Juu natumia ndawa za 2000 per week za kifua, juu kifua ilitolewa maji 10 liters. So kuna ndawa na nimeambiwa niwe na kunywa zile ndawa ili niweze kurecover. Na kama kawaida mnajua mchungaji, unapoenda pale kanisa ilikuwa imesimama na kila kitu ilikuwa sawa. But sasa kurudi, so hiyo hatutaongea sana, askofu anajua kila kitu. But mimi nashukuru Mungu sana. Nashukuru wachungaji wa JCM wanaoniona kwa TV. Nashukuru kwa wale wote ambao walinishikilia nikiwa ICU, nikatoka ICU, mkanishikilia familia yangu. Hawa walikuwa wanalala na mimi hospitali mpaka baba yangu alikaa miezi 2 hospitali bila kwenda huko Meru. Juu nimezaliwa huko Meru, na walinishikilia. Hawa wakaacha familia zao. Huyu hata bibi yake alikuwa na mimba, akamwachilia, akakuja akanishikilia. Munene bibi yake ni yeye alishikilia huyu mtoto Benson Gathongo akizaliwa. Juu hatukuwa na mtu mwingine wa kutushikilia hospitali. Hata bishop ni mshuhuda. Akikuja Health Gate alikuta Munene, Gideon na Joel wamenishikilia sana, na mimi nimekuja kutoa ushuhuda ya kwamba kupitia Mungu wa Bishop Ben amenitoa ICU, hata wewe atakutoa kwa ile shimo shetani anataka kukuweka kwa jina la Yesu. Na niko na imani vile Mungu amenishindania. Na mimi kuna kitu nitasemea hapa Bishop. Mimi ni mtoto wako, na mimi ni mtoto wa haya madhabahu, na mimi napenda JCM. Chochote utakachosema na vile ungetaka na mimi nitasema kama Isaia 6 vile maandiko inasema, ukiniita nitaitika. Mimi vile utaniambia Bishop, mimi niko tayari kufanya kazi na wewe, na mimi JCM sitahama na sitarudi nyuma katika jina la Yesu. Najua mahali hii madhabahu imenitoa, najua mahali wachungaji wamenishikilia, mahali wamenitoa. So sitaweza kuongea sana. Nafikiria shukrani zangu zimewafikia na shukrani zangu zimekufikia Bishop. Ulinishikilia sana, uliniguza moyo wangu sana, na mimi sijui niseme aje. Nikienda hospitali maneno ilikuwa sawa hata kwa nyumba, lakini sasa ukirudi unakuta hakuna mtu anataka marafiki. By the way, wakati wa kukula marafiki wanakuanga wengi, lakini shinda ikikuja unakuta wanakaa mbali sana na wewe nini. Lakini nashukuru Mungu, njoo Mungu amenipakishia uhai. Bado nilikuwa na watoto wengine wako shule, bado landlord ukimtext mimi nilikuwa mgonjwa anakuambia hata mimi nagonjekanga. But I thank God. Ni kwa sababu amenipatia neema ya kusimama hapa na niko na baba wa kulilia. God bless you. Kanisa nitasema sifa, shukrani na heshima zimrudie Mwenyezi Mungu. God bless you.
Amen. Wakati wa shida ndio unajuanga nani wako. Pastor Shem alikuwa katika hali mbaya sana. Mbaya, mbaya, mbaya. Na kila siku daktari alikuwa ananiambia muombe tu, chochote chaweza kutokea. Lakini nikamwambia huyo nimekataa na yeye. Na nikamwambia huyu nilimfastia, I fasted for him. Nikamwambia Mungu usinigonge vita ingine kama ile niligongwa wakati tuli lose pastor wetu wa Mombasa. Nikaambia Mungu huyu nimekataa na yeye. Na wacha niwaambie, I want to thank these men. Hawa wazee mnaonaga hapa hapa. Rekai ndimwire, ona mukihoera muhoyagire andu aya. Ndamakayagira na hunjia kwa baba wa nene, ngera hunjia kwa mũtungatĩri witũ e thibitarĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũndũ wendete kanitha mũno. Wale wanaendaga Kerugoya unaonaga mpaka gari yake alibrand JCM, akabrand picha zetu. Yaani mambo yale huyu mzee amefanya kule Kerugoya ni mambo makubwa. Na unaona akatuzalia ndugu yake, ndiye alituzalia kanisa letu mzuri sana, kanisa la Othaya. And Pastor Shem, I want to tell you one thing. Whatever that is born of God will overcome the world. And the amazing grace of the Lord shall carry you forever. Na hata ukipona utarejea kanisani hiyo Kerugoya na utahubiri sana. Riu nĩ hĩndĩ ũkũhunjia gũkĩra mbere, tondũ rĩu nĩ ũrĩririkanaga harĩa Ngai akũrutire. You will be showing people your scars. Utakuwa unawaonyesha alama kama vile Yesu alikuwa anaonyeshana alama.
Your scars are about to become your star. In the name of the Lord. Amen. Na gwaku gutikahũtwo as long as Bishop we muoyo. Ai. Rĩu we no ũkĩre, rĩu we no mũndũ wa kũre nda yaku no ĩkĩneme rĩu we nginya ũkahona. Ndĩrakũrutire gĩtanda gĩa thibitarĩ thikũ iria ciothe waikarire ICU na mbeca iria ciothe ciendagwo na ndiakombire andũ aya na ndiamahoire. Rĩu nda yaku no ĩreme nginya ũkahona. Ona kaũndũ kau kangĩ ũraigua ũkĩremererwo mũciĩ no karĩcoka. Tondũ tũu nĩ tũtĩkaga time nĩ gũthitũka. Gũthitũka kũu no ũrĩruruma rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si tunamtakia kila la neema. Ũcio na nĩguo mũtino, ũyũ ti mũtino. Ũcio nĩguo mũtino. Praise the name of the Lord. Waona hatirĩ mũtino. Ũcio nĩguo athuri aya nĩmoĩ, ũcio nĩguo mũtino. No nĩ ũgũcokereria. Si tunamuombea kila la neema. Nani angependa kununulia Pastor Shem dawa? Nani angependa? Jeff, unataka? Kuja ni. Mwenye kuja hapa Pastor Shem. Kama ungependa kununulia Pastor Shem dawa, kuja hapa. Kuja upeane namba yake. Enda pale chini upeane namba yake. Unaijua kwa kichwa. Mimi niliona brothers wazuri wanakupenda. Mtu angependa kununulia Pastor Shem dawa, akuja hapa. Asante. Thank you Wainaina. Mtu angependa kumnunulia dawa, asante. Thank you Mo Bishop. Ngai akũrathime. Thank you. Thank you our chairman. Thank you Nene. Asante Jujes. Mungu akubariki. Thank you mami. Mama Jimmy. Mungu akubariki. Thank you. Thank you my sister. May God bless you. Jen, tununulie pastor wetu dawa. Dawa za 2000 kila siku na unaona thank you Francis Wakuku. Thank you Wang'ang'a. Mungu akubariki. Thank you my uncle. How are you? Hi. How are you? Kuja unisalimie. Mungu akubariki. God bless you. Asante Sami. Asante. Ndio ile mafuta. Enda jipake mafuta na upake mtoto. Amen. Ngai akũrathime Kevo. Asante. Asante mami. God bless you. Asante. Asante. Thank you mami. Thank you. God bless you. Thank you. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante. Thank you Maito. Asante. Thank you. Thank you mwalimu. Asante. Thank you Wambui. Asante Wambo. Asante. Rusha hapo.
Sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Yanitosha ni neema hiyo, yanitosha neema,
Neema ya Mkombozi ni neema, sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili.
neema, neema, ni neema ya Bwana.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Amen. Amen. Mungu wetu awabariki. May the amazing grace of the Lord carry your lives in the name of Jesus. Mumefanya vizuri. Sasa pastor wetu si amepata dawa na kwake wasilale njaa. Amen.
Kate, utaenda pale Mr. Mwangi yako, mpange haraka, mwekee mahali, mtafute hata kama ni bahasha, mumwekee hapo. Amen. Alafu hao wageni waje hapa na mniletee mafuta niwaombee. Alafu walimu wa Sunday school waje ili tumalize. Amen. Mundu wothe watamburukiria Shem guoko, Ngai arokũrathima. Sema amen. Na hata wewe ambaye hauna, siku hiyo ingine utapata ya kusimama na mwingine. Sema amen. Baba Mr. Ken simama. Njoroge umemwona? Ken, Baba Ben. Kuna mama anaitwa Ann, ako UK ama USA? Ako UK. Ametumia Njoroge 50,000 akupatie. Njoroge atakupanga. Anaitwa Ann, ako UK. Amepatiana 50,000. Sasa huyo Mungu ambaye unaabudu usiwache. Amen. Shikaneni mikono, Pastor. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kuponya mchungaji wetu. Asante kwa sababu ya kumnasua katika meno ya kifo. Asante kwa sababu ya kufunika mdomo wa kaburi, haukumpokea. Hali tuliyokuwa tumeiangalia na tumeiona ilikuwa ni hali ambayo sisi tungesema haiwezekani. Lakini Biblia inasema ya kwamba yale magumu kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hata mahali ambapo pamesalia ili arudi awe salama, mimi najua kifua chake kitapona, mkono wake utapona. Jambo lolote ambalo limesalia katika mwili huu litafanyika sawa, kwa sababu umerejesha kilichokuwa kikubwa katika maisha yake. Hatukuwa tunasema anaweza kutembea tena, lakini ni yeye amejileta katika madhabahu yako. Baba wetu wa mbinguni, tunatangaza ya kwamba hata saa hii amepona. Sisi tumeona mkono wako. Shetani hana uwezo tena. Mikono ya kuharibu destiny yake umeisimamisha katika jina. Hata huduma yake utaisimamisha vizuri. Kerugoya itasikia sauti yake, huko Meru atasikika, kila mahali ambapo utamuelekeza atasikika. Asante kwa sababu ya mchungaji wake na ndugu zake ambao Mungu amesimama na yeye na kukataa na maisha yake. Hata mchungaji wetu anapoongoza kanisa la Othaya, tunamwachilia neema hiyo ambao tumesema siku ya leo. May the amazing grace carry them. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kwa sababu ya mafuta haya, Shem, hautaaibika. In Jesus' name. God shall never put you to shame. In the name of Jesus. Mungu hatawaaibisha katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. Mungu awabariki, wapigieni makofi. Walimu wa Sunday school, haraka kujeni hapa. Pigieni walimu wetu wa Sunday school.